Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Hamdan lirabbin qad khassana bimuhammadin wa anqadhana bihi min dhulmatin wa dayajiri. Allahumma inna nas'aluka bifatihiyati al-fatihi fatha tam wa nas'aluka bikhatimiyati al-khatimi husna al-khitam. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad nurika الساري ومددك الجاري واجمعنا به في كل أطوار وعلى آله وأصحابه يا نور. Alhamdulillah, baada ya kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ni fursa nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa katika msikiti wetu Masjidi Nur. Na nakumbuka mwisho, kama sikukosea, mwaka jana tulipopata fursa tulizungumzia ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, neema mbili amenyimwa ama wanadamu wengi wamenyimwa, asiha wal faragh. Tukazungumza neema ya siha kwa mapana, na subhanallah, jana tulipokuja kumtembelea ndugu yetu tukakaa na vijana, bas kaniambia utaendelea na mazungumzo yako. Sikujua kama yataoana mazungumzo baadaye, nimeona yanaoana kukamilisha ile sehemu ya pili ambayo ni alfaragh. Na alfaragh tutazungumza kwa idaratul waqt, time management. Na mwanadamu ni alwaqt, mwanadamu ni wakati. Fa idha dhahaba ba'dhu alwaqti dhahaba ba'dhuk, wakati unapopita basi ujue sehemu katika maisha yako imepita. Na utakapofahamu kuwa wakati ni moja katika maisha yako, utakuwa na umakini mkubwa sana vipi wamaliza wakati wako, kwa sababu kila dakika inapopiga ujue ni ishara kuwa baadhi yako yamalizika. Alwaqt. Na ndio akatueleza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ni'matani maghbunun fihima kathiru minan nas, wengi wamenyimwa neema mbili ambayo ni asiha. Sisi twachezea afya mpaka tunapokuwa wagonjwa ndio twajua tulikuwa katika neema kubwa ya afya. Na neema nyingine ni wakati. Mtu anapokuwa yuko busy sasa, miongoni mwa alama za kiyama ni kuwa mtu atakuwa yuwafanya kazi hapati nafasi hata ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pengine kwa sababu ya umaskini aliokuwa nao au kwa ajili ya system ambayo tunaishi nayo. Kwa hivyo anatoka katika dori ya kazi anaingia katika dori ya kazi, anaingia katika dori ya kazi. Within 24 hours yeye yuwafanya kazi, hajui anakimbilia kitu gani, na anachokipata pia hakimtoshi. Sijui upande wa pwani hivi sasa, lakini Nairobi tawajua watu 6 hours yuko katika kampuni, akitoka hapo 6 hours yuko katika kampuni nyingine, akitoka hapo another 6 hours yuko katika kampuni nyingine. Ikiwa amepumzika yeye pengine ni 4 hours, yuaenda mbio, hana wakati na familia yake, hana wakati na maisha yake, hana wakati na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mtu anapokuwa sasa kile anachokipata hakimtoshi katika maisha yake, ndiye anakuja kuona wakati ni jambo muhimu sana katika maisha yake. Taban, idaratul waqt ama time management Katika baadhi ya mudhakarat tukikumbushana na vijana, tajaribu kureflect baadhi, ni kuwa sisi Waislamu ama tuseme Islamic civilization, hadhara ya Kiislamu ni hadhara mutaqaddima, ni hadhara mashaallah ambayo imeendelea sana abra alqurun, since centuries, na miaka mikaka iliyopita, bali Islamic civilization ndio iliyotangulia katika maisha ya mwanadamu. Tulikuwa tuna Rome Empire, tulikuwa na empires kadha wa kadha, na wale waliokuwa karibu na East Africa au katika ardhi ya Habasha, kulikuwa kuna mfalme anajulikana An-Najashi. Na ukija kutizama ile civilization iliyoingia ndani ya Habasha wakiongozwa na baadhi ya masahaba ndani ya Ethiopia, wakaadapt, wakachukua mengi kutokamana na Islamic civilization. Uislamu ulikuwa mbele sana. Wenyewe wanasema tulikuwa tukiishi katika golden age, tulikuwa tunaishi katika karne au katika mazingira watu wowote wakizungumza civilization alikuwa anatizama Muislamu. Lakini leo tunajikuta tunapigwa na mvua nje, tunanyeshewa. Lini tulianza kunyeshewa? Lini tulianza kupigwa na baridi? Lini tulianza kuambiwa nyinyi si wasomi? Lini tuliambiwa sisi kuwa hatuthamini hata wakati wetu, ambapo al-amjad, al-ajdad, mabana, masahaba, Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na kila alokuwa katika njia yake walikuwa wana production kubwa sana katika maisha ya mwanadamu. They were productive community, walikuwa ni umma ambao kwamba wana produce, wana intaj, wana faida katika mujtamaa wao katika sekta zote. Lakini ukitizama yote ni kwa sababu walikuwa na kitu kinaitwa idaratul waqt, time management. Idaratul waqt inamaanisha idaratul dhat, ni wewe uwe na management ya nafsi yako mwenyewe, uwe na vitu vinavyojulikana kwa jina ya principles. Una vitu ambavyo kwamba time fulani mimi ni wakati wangu wa kulala, time fulani mimi ni wakati wangu wa kusoma. Ujiwekee mikakati ya kisawasawa, na zote ulizojiwekea wewe kama principle zikawa zina intaj, zina produce, zina faida katika maisha yako na vile vile katika community. Na hivi ndivyo masahaba walivyopokea kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na wakaishi namna hiyo, kwa sababu miongoni mwa maneno yanayozungumziwa suala la alhamd, alhamdu wanasema wanazuoni huwa athanau billisan. Alhamdu ni wewe useme kwa ulimi wako, lakini daraja ya juu ya alhamdu ni ashukur, ambao huwa badhlu ni'ma lima yurdhi almun'im. Ni wewe uwe na kile kinachosemwa leo giving back to the community, yani kile ambacho kwamba mimi niko nacho kwanza chanifaidisha mimi mwenyewe, alafu I'm giving back to the community, nasaidia umma. Leo organization tunazoziona za humanitarians, organization tunazoziona za human rights, leo organization tunazoziona za giving back to the community, ni somo wamelisoma kutokamana na Islamic civilization. Kwa hivyo Waislamu hawakubakia tu kwa ni jambo linamhusu mtu that, pamoja ya kuwa yeye kama that anafaa ajiangalie, lakini haikubaki pale, ilikwenda ikaenda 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 ikaisaidia generation after another generation. Kwa hivyo umma wa Kiislamu abra alqurun wamekuwa katika mstari wa mbele katika suala la giving back to the community kwa sababu ya idaratul waqt. Ikhwani, sisi tumeanza kupoteza dira yetu ya mwelekewa, na pengine leo kwa wale wanaotumia Google Map, pengine akamwambia mtu nitumie location. Tumepoteza location yetu ama dira ya mwelekeo wetu tulipoona wakati hauna maana yoyote katika maisha yetu. Kwa mazungumzo yetu ya barazani, mazungumzo yetu ya mitaani, Mazungumzo yetu katika community, hakuna mchango mkubwa wa kubuild ama kitu kinaitwa sinaatu rijal, kujenga watu katika mustakbal. Hakuna hicho. Wachina walipokuwa wamelalamika kuwa wanavamiwa mara kwa mara na wanaoingia katika nchi yao au katika region yao wanaingia wakichukua turathi zao, walishauriana tufanye kitu gani? Wale mufakirun thinkers wakasema tujenge kuta ndefu ambazo hatutoweza kumwona mtu anaweza kuruka katika hizo kuta ndefu zaidi. Lakini hivyo hivyo waliingiliwa na wakaibiwa. Wakija kufanya research yao wakasema hatukushughulika sisi katika sinaatu rijal, hatukubuild. Kwa lugha ya leo pengine tuseme swala linaloitwa yani mimi ni mwanati. Kwa lugha ya leo unajifakhiri pengine wewe ni mpwani, chochote kinachohusiana na upwani uko tayari kupigania, whether you'll be paid, whether you'll not get paid. Wewe chochote ambacho kwamba cha mwanati uko tayari kupigana nayo. Hii inaitwa building the capacity of humanity, ambao ni sinaatu rijal. Hili lilikuwa haliko kwa sababu walikuwa wakija watu na madola, napambana na askari pale, wanamhonga, wanaingia ndani, wahakadha. Kwa hivyo sisi lilasaf tukaja tukaambiwa baadhi ya mambo yana contradict pengine na faith na imani yetu, na tukaamini. Na mfano mimi nitarakiz kwa sababu tupenda kuzungumza kuhusu vijana, na kwa sababu vijana ndio the leaders of today. Wenyewe wanasema tomorrow never comes, the youth of today the leaders of tomorrow. Vijana wanasema no, kwa sababu tomorrow never comes. Kijana ni kiongozi wa leo. Na naam, ukiangalia zile hadithi zilivyokuja utaona kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, you are a leader katika capacity yako uliokuwa nayo. Kwa hivyo usingoje kesho, kwa sababu unapokuwa na kesho, kesho hiyo pia ni taswif, unafanya imhal au ihmal, unapuuza ule wakati uliokuwa nao. Lakini unapokuwa na time management, you are created as a leader. Whether wewe ni kijana, whether wewe ni mdogo wa umri, lakini leadership haiangalii udogo wa mtu ama uangalii umri wa mtu, unaangalia capacity ya understanding uliokuwa nayo na vipi unaweza kuimplement. Na hawa utakuja kuona kina Sayyidina Abdullah ibn Abbas, masahaba wadogo kina Al-Abadila, Sayyidina Umar ibn Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Abbas na wengineo katika Abadila, wengi walikuwa ni watoto wadogo sana. Na huyu Sayyidina Abdullah ibn Abbas ndio alopokea hadithi nyingi zile za adhkar za asubuhi, na pia zafungamana pia na idaratul waqt, kwa sababu unapoamka asubuhi katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wamwomba Allahumma inni as'aluka khaira hadha al-yawm wa khaira ma fihi wa khaira ma qablahu wa khaira ma ba'da. Ewe Mola, nakuomba kheri ya siku hii, kheri iliyomo ndani, kheri iliyoko baada, kabla na baada yake. Hii inajulikana kuwa wewe unathamini ule wakati wako, na hata wanazuoni walikuwa wakisema man kana yaumuhu kaamsihi, yule ambaye kwamba siku yake tafanana na jana, fahuwa maghbun, huyu amenyimwa. Wewe jana ulikuwa busy, ala sabili mathal, time management yako jana ilikuwa nzuri, leo inatakana iwe ni best, kesho kutwa iwe ni best of the best. Waman kana yani ghaduhu kaamsihi fahuwa kadhalika maghbun, na yule ambaye kwamba kesho yake pia itafanana na present na siku yake ya leo, pia ni mtu amenyimwa. Kwa hivyo kuanzia mwanzo wa siku walikuwa wakimwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala, ewe Mola, nas'aluka khaira hadha al-yawm wa khaira ma fihi wa khaira ma qablahu wa khaira ma ba'dahu wa hakadha. Preparation yao ilikuwa ni tuwe na kitu kinajulikana kwa maana ya time management, idaratul waqt. Kwa hivyo tunaporakiz kwa vijana leo katika suala ambalo tutaliangalia, na kuna mvutano mkubwa baina ya asatidha wa madrasa pengine na secular mashule, ni suala la wakati.
Kwa hivyo leo kijana amejengewa concept kuwa pengine shule na madrasa zina contradict. Okay, ikaja fikra ya integrated schools. Taban hili jambo ni muhimu tulielewe. Integrated schools hazikuja replacement za madrasa, na mtu aliyokuwa na fikra kama hiyo ujue ushapotea. Integrated school imekuja pia katika suala la kuimarisha ile time management ya yule mtoto. Lakini wewe unampeleka integrated school uka assume amepata yote ndani ya shule, amepata dini yake na dunia yake, umepotea. Kwa sababu system ya shule ni system ya kiacademic, ni al-akademia. Lakini mtoto yule yule anahitajia kitu kinaitwa asanad, kitu kinachoitwa shahada, kinaitwa ijaza, halakat zile za msikitini. Na ndio wanazuoni wetu walituwekea ihya ma baina al-maghrib wal-isha, al-ihya ma baina al-asr, wakati fulani baada al-asri kuna al-ihya, al-ihya ma baina al-maghrib wal-isha asri ila wakati ma, na vile vile ihya baina al-fajr wal-ishraq. Tulipokuwa tukiamkia sisi tulikuwa tunaona mambo haya yote yanafanyika katika misikiti. Ukija alasiri kuna darasa laendelea, ukija magharibi kuna darasa laendelea, ukija alfajiri kuna darasa laendelea. Leo tulioko Mombasa hapa, ni misikiti ngapi inaendelea na darasa za alfajiri? Zimekwenda wapi? Ni misikiti mingapi zinaendelea na darasa la magharibi? Zimekwenda wapi? Ni misikiti ngapi zinaendelea na darasa za alasiri? Zimekwenda wapi? Na subhanallah, hatukushughulika sisi na building the leadership of tomorrow. Hatukuwa katika mstari wa mbele kujenga viongozi wa kesho. Leo tuulizane, ni wanazuoni wangapi wa pwani wamefariki? Who's taking charge? Who's replacing them? Tulikuwa tukisema yes, the youth of today, they are leaders of tomorrow. Wako wapi hawa vijana? Misikiti yote haina leadership, misikiti yote haina viongozi, misikiti yote haina ulama. Wako wapi? Who's responsible? Ni nani ambaye kwamba ana masulia haya? Kwa hivyo sisi wenyewe tulikuja tukaamini kweli kuwa pengine secular na religion zina contradict, ili mtoto atoe A's awe na good performance, tumfanyie pause to hold sehemu yake ya dini. Kijana anapofika miaka pengine 12, khalas, concentration yake sasa ni shule, kwa sababu sisi tumetengenezewa fikra na mawazo kuwa zina contradict, lakini there is no any contradiction, no any contradiction, hakuna mapinganamano yoyote, bali sisi tulikuwa tunatengenezewa tangu hapo, ilikuwa ni idaratul waqt, ilikuwa ni time management, na ile time management ilikuwa ni building the capacity of the youth kuweza kubalance baina ya secular na religion yake. Tulikuwa juzi na mwanachuoni mkubwa Ustadh Harith, nani anachukua badali yake? That's a very beautiful question we should ask ourselves. Ustadh Harith ambaye alikubalika na matabaka mbalimbali, ambapo alikuwa na balance baina ya secular na religion, nani anakuja baada yake? Na tunao kadha wa kadha katika kanda ya Afrika Mashariki. Twamkumbuka sisi anayejulikana Mwenye Baraka kwa lugha hiyo, watu wazima watawakuwa wananielewa. Mwenye Baraka ambaye asili yake ni Komoro na wakija sana Zanzibar, na wakati huo tukiwa na Sharif Haddada hapa, kanu yataraddadun, ambaye yeye alikuwa ni graduate wa Oxford, lakini akisimama hapa akipiga Arabic na akizungumza masala ya sanad alikuwa ni top. Akija akizungumza katika secular alikuwa ni top, humwambii lolote. He was balancing. Tuko nao wapi hawa tena? Hatuna tena sisi. Kwa hivyo ina maana ulama, fuqaha, rijal, sisi wenyewe ndio tunawafisha kwa concept ambayo kwamba haingii akilini, kuwa pengine secular na religious zina contradict. Taban ilmu dunia, ilmu din Haya tuliyopasua pasua katika mazungumzo yetu hayana asli yoyote katika dini. Yaani hakuna aya wala hadithi imesema hii ni ilmu din, hii ni ilmu dunia. Hakuna. Ilmu zote zinatoka kwa al-alimu al-allam. Elimu yote, sharti ya kusoma ni moja tu, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Na wanaofahamu lugha ya Kiarabu, neno la iqra ni fi'lu amr, linahitajia kupatikana maf'ul. Iqra alkitab au iqra kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasiba, lakini hapa hakukutajwa maf'ul, kwa hivyo inamaanisha ni wide. Iqra, read, read anything, soma chochote, sharti bismi rabbika alladhi khalaq. Nenda zako shule kasome, lakini concept yako si ujue sisi tumejenga ma concept. Kasome utakuwa na kazi, kasome utakuwa kadha wa kadha. Mimi nimepata challenges, niko Nairobi, kuna ma PhD holders. Huyu mashallah ni PhD holder, ananiambia mimi tangu ni graduate sina kazi, inabidi nichome mishkaki. Mimi sina kazi, inabidi nisukume mkokoteni. Mimi sina kazi, lazima nifanye kazi ya matatu. Hakuna kazi. Je, elimu tunasoma ili tupate makazi? Ama elimu iqra bismi rabbika alladhi khalaq, maana ya hakika ni kuwa read, soma bismi rabbika alladhi khalaq. Wewe waidha utapata kazi, ile kazi ni natija miongoni mwa matija ya nini? Ya ilmu. Lakini soma so that you can bring change to this community. Kuwa na role katika hii community, whether you are paid, whether unalipwa, whether haulipwi, wewe fanya kwa sababu ni amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Kwa hivyo leo watu wanakuambia kwa nini mimi nisome? I'll deal with this business. Mimi nitaangalia foundation yangu, at least najua kutawadha, najua kuswali, khalas. Mimi nitaangalia upande wangu wa business and management, nitafungua biashara yangu, self employment, nitaliangalia hilo, wa sallallahu wa barak. Kwa hivyo utakuja kuona kila leo twapungua wanazuoni shay'an fa shay'an, na sisi hatuna role yoyote, hatuna dori yeyote ambayo inaonyesha it's true tunatengeneza the leaders of tomorrow. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa ni mentor, alikuwa ni mentor. Katika baadhi ya riwayat ambazo zimekusanywa na Sayyid al-Habib Muhammad As-Saqaf katika kitabu chake au katika kipindi chake anasema, from you we learned, minka nataallam. Ametaja baadhi ya visa vya vijana wadogo, vipi Mtume alikuwa anawafanyia mentorship. Na siku hiyo asema wametoka na masahaba, imefika wakati sala, Bilal adhin, adhini Bilal. Sayyidina Bilal anapoadhini kunasikika weird voice, sauti ya kimaajabu ajabu yarudia sauti ya Bilal bin Rabah. Yani kama mmoja alikuwa anafanya istihzai, kijana mdogo adhini vizuri, Allahu akbar, Allahu akbar, sauti ya istihzai yatoka ya sampuli sampuli. Mtume Muhammad akasema fanyeni msako, nataka kujua ni kina nani walikuwa wachezea adhana. Wameshikwa vijana kadhaa, na hawa watoto pengine walikuwa ni watoto sio wa Kiislamu. Hawa wewe ulikuwa wafanyaje? Bashaletwa bila Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akasema haya, ulikuwa waadhini, adhini. Mmoja akaadhini, makamu yake ilikuwa si nzuri. Wewe mwingine adhini, sauti yake si nzuri. Wewe mwingine adhini, sauti yake si nzuri. Mwingine akaadhini vizuri sana. Akasema sasa wewe Sayyidina Bilal mfunze sasa adhana, aiadhini vizuri, na inshallah huyo akiwa mkubwa atakuwa ni muadhin wal haram. Na akaiweka hiyo ni kama desturi ya familia yake, kwa huyu mtoto amekuja kama anakejeli adhan, lakini Mtume Muhammad akabadilisha ile fikra, akamfanyia mentorship, afundishwe sauti iwe vizuri, na inshallah aanze kuadhini katika Al-Haramul Makki, na hii itakuwa ni sanad almuttasil kutoka kwake mpaka kwa vijukuu na vitukuu vyake. This is how the Prophet Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa ana sinaatu rijal, anajenga the leadership of tomorrow.
Hili suala pengine tujaribu kulifuta na tuhuishe kwa kadri almustata, hata kama ni wawili, hata kama ni watatu, hata kama ni wanne. Ile fikra ya kuwa mtoto anachoka shule si kweli, si kweli. Hata leo lilasaf tunapoangalia suala la time management, wanazungumza wale wana falsafa walioshughulika na maisha ya mwanadamu, wanasema wewe kama una 60 years, maanake amaru hadhihi lumma, umri wa ummatu Muhammad it's between 60 and 70. Ukiongeza tena baada ya hapo utakuwa una kalia bonus. Wewe Mungu amekupenda sana wewe, una miaka 80, una miaka 90, una miaka 100, lakini sisi umri zetu ni 60 70s. Wewe alal aqali walala 8 hours a day, 8 hours a day, ina maana a third of your life umelala wewe. Kwa hivyo tukileta 60 years, wewe umelala 20 years, hauko duniani. Huyo ni kwa mtu ambaye kwamba alikuwa analala 8 hours peke yake. Hauoni kama maisha yako mengi umeyapoteza wewe? Uko katika usingizi 20 years, yani wewe 60 na unazitoa 20 years zote, na huo ni ule mashallah analala 8 hours. Tukianza kuanza msako hapa, utakuja kuona hata katika CV zetu, asira dhatia, mtu anakwambia one of my hobbies, I love sleeping. Yani huwa akipata nafasi hulala tu zaidi ya masaa 10 walala yeye. Hayafanya wewe walala 12 hours, wewe una 60 years, ina maana 30 good years umelala wewe, na kuna yule analala zaidi ya hapo. So where are we heading? Na yule mama mmoja ambaye kwamba alikuwa na vision na alikuwa na mission, aliulizwa kwa nini umatu Muhammad wa karne hizi wamelala wote? Mpaka baadhi wanatufanyia istihza kwa wewe ukitaka kuwaficha hawa Waislamu chochote, ficha katika elimu, ficha katika vitabu. They don't read. Sisi ni ummatu ikra, ilikuwaje sisi kutoka katika maana ya kusoma tena? Lakini leo tukitaka kufichwa siri za ulimwengu zinavyokwenda, zificheni katika vitabu, kwa sababu these people they don't read. Lini tulianza hiyo? We have been living in a very beautiful and golden age since then. Kulikuwa kuna wasomi wengi, lakini imekuwaje? Akasema ni nia ya mama zao. Hawa wameangukia nia za mama zao, kwa sababu walipokuwa wakilia mama zao walikuwa wakiwanyonyesha kwa malengo ya lala mtoto lala. Kwa hivyo waki grow up, hey, one of my goals, one of my hobby is sleeping, kwa sababu wimbo unaendelea kuzunguka katika bongo lake. Kwa hivyo yeye anaona tu lala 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 lala. Imekuwa umatu Muhammad wote umefanya nini? Umelala. Lakini la, ukija kuangalia walivyolelewa, qumi llaila illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattil alqurana tartila. Hivi ndivyo walivyolelewa ummatu Muhammad. Na leo inaonyesha kimedikali, kiutiba, kuwa kulala si tatizo. Maanake nakwambia usipolala 8 hours wewe utakuwa mwenda wazimu. Statistics saizi zaonyesha hata usipolala wewe hakuna tatizo lolote. Kinachohitajika wewe ni getting rest. Wewe jiweke system, mimi saa 4 sishiki simu, sifanyi lolote. I have to be on my bed whether I'm sleeping, whether I'm not sleeping, lazima niwe mbali kabisa. Rest, akili yako ishuke kabisa. Rest hata kama ni 5 hours, hata kama hujalala, kisha inuka, anza shughuli zako zingine. Jiwekee nidhamu, principles umejiwekea katika maisha yako, na utakuja kuona zina natija kubwa sana, kama vile masahaba walivyokuweko. Kimaliza mazungumzo yangu, hili suala la time management, huyu kijana ambaye tunamuona anakwenda shule, na kuna al-ihya ma baina al-maghrib wal-isha, kuna al-ihya baina al-fajr wal-ishraq. Isije katika mawazo yetu hawa watoto twawachosha. As long kuna wakati inaitwa resting time, mwache arrest huyu kijana, mwache akulie katika maisha hayo mpaka ingie katika system yake. Mimi nasafiri.
Siku hiyo nimechukua kitabu kimoja nasoma. Mmoja aliyoketi next kwangu, nafikiri ni kijana wa Kikenya, lakini sasa hivi yuko Marekani, ni bondia. Kwa hivyo amepata paka sasa, amepata green card. Kwa hivyo ananitizama mara mbili mbili, na kuliani kwangu ni wazungu, kila mmoja na kitabu chake. Sasa mimi ni Mwafrika, sasa huyu bwana alikuwa anaona pengine mimi ni Black American, ni Mwafrika mzungu huyu. Kinigonga hivi nikamwambia, "Hey, where you coming from?" From Kenya. Okay, speak Swahili? Yes. Tuzungumza Kiswahili. Kanambia, curiosity. Wewe wasoma? Hey, nina kitabu changu cha dini hapa kizuri nasuhubiana nacho katika safari yangu. Akanambia ni nadra sana nimuone mtu wa Afrika Mashariki wasoma. Na yeye pia kwa sababu ni asili ya hapa alikuwa hana kitabu chochote, lakini kaunu ukakuwa umevaa kanzu na kofia na kuwa na curiosity zaidi. Taban sijui siku hiyo Mungu alijalia tu nikashika kitabu nikasoma, lakini wa ila ningeambiwa haya ndio unaona hali zao. Yeye akiingia pengine katika ala yoyote ya safari, bas wewe unaanza kulala, kwa sababu one of the hobby is sleeping, ni kulala. Mwache mtoto hata kama atasinzia katika darasa, lakini inapoingia katika damu yake, inapoingia katika system yake, huyu kijana atakuwa ni mmoja katika viongozi wa mustakbal kule. Kwa hivyo turudini tena ndugu zangu, tufikirie tena kwa mara ya pili. Haya mazungumzo watu wazungumza, na katika mazungumzo ambayo kwamba they are very powerful ni minasa katika manabir, kwa sababu you guys, you don't have time to ask question. Hamwezi kuniuliza swali lolote, nikisema khalas mabaki nao, whether you agree or disagree, because it's very powerful. Na ni swala hilo hilo katika media. Media pia is very powerful. Kwa hivyo wewe unaosikia ndio hivyo, lakini haya tunayazungumza kwa wale thinkers waliokuwa hapa, kwa wale leaders waliokuwa hapa. Ikhwani, kwanza sisi kuna kitu kinaitwa wihda. Alwahda imetupasua sana sisi, twachezewa jamani. Mimi nikitofautiana na wewe katika rai haimaanishi tutofautiane na wewe pia katika suala la imani. Hapa hapa msikitini hapa kuna wale wapeana mkono, kuna wale wapeani mkono hapa hapa, kuna wale wasalimiana, kuna wale hawasalimiana, na waonana kila siku. Kwa sababu gani? Tumetofautiana katika kunut, tumetofautiana katika dua, tumetofautiana katika kadha wa kadha. Kuna matatizo haya tunayoyazungumza ya umma, tutatatua vipi if you don't sit together? Hatukai chini kutatua, tutatatua lini? Wewe unakuwaje leader wewe na hauna kitu kinaitwa muamala baina almukhalif, haujui kucrop na yule ambaye kama unatofautiana naye, wewe unakuwaje leader? Faqidu shay la yu'ti. You cannot bring change if the change doesn't begin within you. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Let's differ, let's agree to disagree. Tukubaliane, ikhtilaf ipo, lakini kuna mambo ambayo yanakutukusanya sote. Huu ni mustakbal wetu, the youth are the generation of tomorrow. Sote tumekubaliana hatuna wanazuoni, na kama wako pia tumetofautiana, kuna huyu anamkubali, kuna huyu amkubali. Vipi tutajenga wanazuoni wanaokubaliana na sisi wenyewe hatukubaliani, hatuketi katika meza moja? Makta nimeisikiza juzi katika podcast kuhusu kadhia ya Falastini. Niruhusu niseme haya. Huyu bana ni mwanahistoria, anazungumza vipi Uislamu uliweza kufathi, kuconquer the entire world. Read the history, soma historia. Na ndio maana tumesema sisi Waislamu we have been living in golden age. Kuanzia Mtume Muhammad, ile wahi ilipoteremka, tumekuwa tukiishi katika golden age. Na maanisha hata mzungu alikuwa hajui kuvaa nguo. Leo tunaletea sijui a human being katika biology au katika fikra za hawa mabana, wanasema mwanadamu alikuwa an ape, kisha akagrow akakuwa Mwafrika. Angalia tunavyotukanwa. Alipofika katika extent ya Kamal akawa mzungu, yani mpumbavu, kisha mpumbavu kidogo Mwafrika, kisha mpumbavu kidogo Mwarabu, kisha mwerevu alikuwa mzungu. Sisi Waislamu tuko katika golden age. Hajui kuvaa nguo mzungu, hajui hata kupika, yuala vyakula vya kimaajabu maajabu.
Read the history, soma historia yako. Lakini Uislamu ulipoanza kukonka, na penginepo tukimwangalia alokonka Masjid Al-Aqsa, na huyo alikuwa ni Qadiri. Haya ni masala lazima yawe wazi kuwa alikuwa ni sufi, akisoma Burda wakati anakwenda kufanya fathi ya Palestine. Hizi ni historia zaenda zikifutwa. Leo wanazungumza katika daira, wanasema tulikosea wapi? Waislamu wakaja wakaifathi Palestine, hilo kosa lisitokee tena. Angalia, wanajaribu kubakisha ile fikra na turathi, wanasema kosa zilizofanyika more than maybe 500 years back, zaidi ya karne 5-6 nyuma, wanasema hilo kosa lisipatikane tena. Sisi twashindana wedha kuinua mkono baada ya swala yafaa haifai, na hatuagree. Mimi tangu nizaliwe nikiinukia bado tuko hivyo. Umma wetu haujui unaelekea wapi. Tuinukeni jamaa, tusevu wakati, tufundishe watoto wetu, tuelekeze umma, tujenge sinaatu rijal wa mustakbal. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asaqi baqi, kama alivyowapa wao tawfik, na sisi tukiwa na nia ya kisawasawa, Mwenyezi Mungu atatupa tawfik. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu wal afwa minkum. Jazakumullah.